Moja sasa nianze na gazeti la Mwananchi ambapo kurasa zake za mbele kuna habari kubwa ambayo inaonyesha Ukawa kidedea. Mahakama ya amuru marehemu Mawazo aagwe, polisi itoe ulinzi. Lakini pia kuna habari inayosema sherehe 30 mikononi mwa Rais Magufuli. Na hapa kuna ratiba ya kumwaga Mawazo ambapo inaonyesha kumwaga itakuwa wameandika viongozi wa Ukawa wakiongozwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alikuwa mgombea urais Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu Fredrick Sumaye na wabunge wa Ukawa wataongoza kutoa heshima za mwisho. Baadaye mwili wa Mawazo utasafirishwa kuelekea Geita kwa ajili ya kuwapatia nafasi wakazi wa mkoa wa Geita kumwaga kiongozi wao kesho. Hizo ni habari ambazo zimejitokeza katika ukurasa wa mbele. Lakini tukiangalia ndani mwa gazeti hili kurasa ya pili kuna habari ambayo anasema siwezi kusononeka kufutwa siku ya ukimwi, ni Kone. Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Parseko Kone amesema hawezi kusononeka kuhusu agizo la Rais John Magufuli la kufuta maadhimisho ya siku ya ukimwi kitaifa, pamoja na kwamba alishazindua. Akizungumza na gazeti hili, Dr. Kone alisema serikali ya mkoa imepokea kwa mikono miwili agizo la viongozi wa nchi licha ya kuwa aliyazindua juzi saa 4 asubuhi na kumaliza saa 7 mchana. Wakati huo agizo la mkuu wa nchi lilikuwa bado halijatolewa. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini katika ukurasa wa tatu tunaona habari ambayo ilijitokeza katika ukurasa wa mbele ambayo ilikuwa inaandika sherehe 30 mikononi mwa Magufuli. Sherehe 30 za maadhimisho ya kitaifa zinazofanyika nchini kila mwaka huenda zikachinjwa kutokana na kasi ya Rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli ya kupunguza gharama na kubana matumizi ya serikali yasiyo ya lazima. Wasiwasi wa kufutwa kwa maadhimisho haya ya kitaifa umekuja baada ya Rais Magufuli juzi kufuta maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani iliyopangwa kuadhimishwa Disemba mosi. Kabla ya hapo alifuta sherehe za uhuru ambazo zingefanyika Disemba 9. Lakini pia kuna habari ambayo anasema mke auawa kwa mapanga, mume akimbia. Mwanamke mkazi wa kijiji cha Mgunga wilayani Igunga, Gama Jilala, ameuawa kwa kukatwa mapanga na watu wasiojulikana. Tukio hilo lilitokea juzi saa 2 usiku wakati mwanamke huyo akiwa na mumewe nyumbani kwake. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mgunga Sida Izengo alisema mwanamke huyo alikuwa ndani huku mumewe Charles Sanyi akiwa nje anakula chakula, ndipo watu wawili walitokea naye akawakaribisha chakula, lakini wakakataa, badala yake wakaomba maji ya kunywa. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiingia katika ukurasa wa 4, Ukawa kidedea ni habari ambayo ilijitokeza katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Hatimaye amri iliyowekwa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza ya kuzuia shughuli ya kuaga mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita Alphonce Mawazo imetenguliwa na mahakama kuu ya kanda ya Mwanza. Sasa ataagwa kwa heshima zote jijini hapa. Kufuatia hukumu hiyo iliyosomwa jana na Jaji Lamek Mlacha aliyekuwa anasikiliza kesi hiyo, wakazi wa Mwanza watapata fursa ya kuuaga mwili wa hayati Mawazo leo kwenye viwanja vya Furahisha kabla ya kusafirishwa kesho kwenda Geita na hatimaye kuzikwa kijijini kwao Chikobe. Katika ukurasa wa 5, umea wa vipasua vichwa Chadema ACT. Uchaguzi wa umea katika mji wa Moshi, Kigoma, Ujiji na jiji la Arusha unaonekana kuwa kaa la moto katika vyama vya upinzani ambavyo ndivyo vinaongoza katika miji hiyo miwili. Mji wa Moshi una madiwani wengi wa Chadema, hivyo ndio wanaogombea kuwania nafasi ya umea, wakati mji wa Kigoma una madiwani wengi wa ACT Wazalendo ambao ndio wanaotakiwa kutoa umea wa mji huo. Hali hiyo pia iko katika mji wa Iringa ambako juzi uchaguzi uliahirishwa kumpata meya kutokana na kuwapo kwa mvutano mkali wa wagombea ndani ya Chadema. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Lakini kuna habari pia inapatikana ukurasa wa 6, inasema serikali iunde sheria kuwatambua wawindaji na wafugaji. Maneno ya tume. Tume ya Haki za Binadamu ya Utawala Bora CHRGG imeitaka serikali kuunda sheria za kuwalinda watu wa jamii ya wafugaji na wawindaji nchini. Hizo ni habari ambazo zimejiri katika kurasa za ndani mwa gazeti la Mwananchi. Lakini katika habari picha tunaona hapa wafuasi wa wanachama Chadema wakiwa wamebeba picha ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Geita marehemu Alphonce Mawazo nje ya mahakama kuu kanda ya Mwanza jana baada ya kutolewa kwa hukumu iliyosababisha zuio la kuaga mwili wake. Hiyo ni habari picha ambayo imeonekana katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini nikiachana gazeti la Mwananchi nakutana na gazeti la Habari Leo, ambapo katika kurasa ya mbele kuna habari ambayo inasema Magufuli amaliza kazi, arejea Dar, ateta na waziri mkuu, Q baraza la mawaziri yaongezeka. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8. Lakini kuna habari inasema trafiki zaidi ya 160 Dar wabadilishwa kazi. Muhimbili imeanza majaribio ya mashine mbili za vipimo zilizoripotiwa kuharibika. Lakini pia kuna habari inasema Dar imejipanga kutekeleza usafi kupunguza matumizi fedha za umma. Ni habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Kamati ya Saidia Taifa Stars imevunjwa lakini ikiacha deni la zaidi ya shilingi milioni 70 ambayo ni habari inapatikana kurasa 32 katika kurasa za nyuma kabisa upande wa michezo. Tutaiangalia hapo baadaye habari hiyo. Lakini kuna habari ambayo inasema pia marufuku kadi za Christmas kwa fedha za umma. Fedha hizo zinatakiwa zilipie madeni ya wananchi na wazabuni. Ni habari inapatikana katika ukurasa wa 8. Tukiangalia ndani mwa gazeti hili kuna habari ambayo inasema Tanzania yaishukuru kamati Baraza Kuu UN. Tanzania imewashukuru wajumbe wa kamati ya tatu ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa kupitisha kwa kauli moja azimio linalotaka Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon kuwasilisha taarifa kuhusu watu wenye ualbino. Shein atambia tuzo ya sheria ya watoto. Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amesema ushindi wa tuzo ya dhahabu iliyopewa sheria ya watoto ya Zanzibar ni kielelezo cha matokeo mazuri ya kazi nzuri iliyofanywa na wengi kwa maslahi mapana ya watu wa Zanzibar. Lakini kisha na habari hiyo kuna habari ambayo inasema upatikanaji maji vijijini waongezeka. Serikali imesema hali ya upatikanaji wa maji katika maeneo ya vijijini imeboreshwa kwa 40% tofauti na ilivyokuwa kabla ya kuanzishwa kwa mpango wa matokeo makubwa sasa BRN mwaka 2013. Tukiachana na kurasa wa pili, tuone ukurasa wa tatu ambapo habari kubwa inasema viongozi wa dini ya Kiislamu wamfagilia Magufuli. Viongozi wa dini ya Kiislamu wamepongeza hotuba na utendaji kazi kwa Rais wa awamu ya 5 John Magufuli na kutaka watendaji kutomwangusha. Aidha, wamewataka viongozi wa vyama vya siasa kuepuka kukuza migogoro midogo, bali wakae katika meza ya mazungumzo kuepuka kuwapa nafasi wasioitakia mema nchi. Pia kuna habari ambayo inasema MNH yaanza kujaribu vipimo vya MRI CT scan. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imeanza majaribio ya mashine zake mbili za vipimo MRI na CT scan ambazo ziliripotiwa kuharibika na serikali kutoa fedha kwa ajili ya matengenezo yake. Akizungumza hospitalini hapo jana, mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya umma na huduma kwa wateja Aminiel Ligaisha alisema matengenezo yakamilika kwa mashine zote mbili na sasa zipo katika majaribio. Lakini kuna habari nyingine inasema uamuzi wa kurejesha wajawazito shule wapongezwa. Wadau wa elimu wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga wamepongeza serikali kwa kuona umuhimu wa kuwarudisha wanafunzi wa kike madarasani kuendelea na masomo pindi watakapopata ujauzito na kujifungua. Kurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo ambayo kuna habari inasema mtoto miaka 5 anajisiwa hadi kufa. Wakati dunia ikiadhimisha siku 16 za kupinga unyanyasaji wa kijinsia, mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 5 ameuawa kinyama baada ya kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji ikiwemo kunajisiwa. Walemavu wakosa elimu kwa kufichwa majumbani. Licha ya maendeleo makubwa kwenye sekta ya elimu inayochangiwa na sera ya kufuta ada kwa shule za msingi nchini tangu 2011 na kuwezesha ongezeko la uandikishaji wa watoto wenye miaka 7 hadi 13 kufikia 94%, bado watoto wenye ulemavu hawajanufaika na mpango, sababu kubwa ikieleza wanafichwa majumbani. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini kuna habari inasema walia na huduma mbaya kituo cha afya Itilima. Tukiangalia habari hii ambayo inasema wananchi wa kata ya Nkomo wilayani hapa katika mkoa wa Simiyu wamekilalamikia kituo cha afya cha kata hiyo kutokana na kuwa na hali mbaya, kwani licha ya kosa jiko la kuchemshia vifaa tiba pia hakina dawa, na baadhi ya watumishi wake wakieleza kuwa na lugha chafu kwa wagonjwa. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Katika ukurasa wa 5 kuna habari inasema NHC wazindua uuzaji wa nyumba za makazi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC imezindua uuzaji wa nyumba za makazi 422 eneo la Kawe jijini Dar es Salaam zinazolenga kuwashawishi matajiri wa Tanzania kuja kuishi na kuwekeza nchini. Uzinduzi huo umefanyika katika mradi wa ujenzi wa nyumba unatarajiwa kukamilika mwaka 2018 na gharama ya nyumba ni kuanzia shilingi milioni 346 hadi shilingi milioni 700.